Yo, hapo vipi hapo sawa, hapo vipi hapo sawa, hapo vipi hapo sawa, hapo vipi hapo sawa. E bwana, the legend wa Bongo Flava, namzungumzia Professor J. Tunafahamu alikuwa kwenye hali fulani sio nzuri sana ya kiafya, lakini still tunamwombea. Salute kwako mzee, mapambania afya yako mpaka sasa hivi tunakuzungumzia, still tunakudai kwenye game ya Bongo Flava. Kwa hiyo tunakuwait mzee wangu. Back to the business. Hii ni DSJ TV kama car on table ni the trending na mwanao sana hapa Brian 16. Kama kawaida niko hapa kukusukumizia zile mbisho zote za kiburudani ili uweze kuenjoy, au sio bwana? Zile zote ambazo zimetrend unazipata hapa ndani ya The Trending kwenye DSJ TV. In case bado hujatushika hujatupata ile kinoma, au sio? Njoo pale kwenye IG page yetu tunatumia kama DSJ_media, lakini pia kwenye ma YouTube kule ma YouTubeuni tunatumia kama DSJ TV. E bwana, subscribe mzee wangu pale, afu notification bell pale mbele gonga ili uwe wa kwanza kupata zile zote za kiburudani ndani ya DSJ TV. Lakini pia unaweza ukanifollow pale kwenye IG page yangu natumia kama Brian 16, yani Brian CXTEEN, inakuwa unyama sana. Oya mwanangu Jafe, mimi ndo naanza hivyo, au sio?
You are watching DSJ TV, the Courage Television.
Eh bwana, on the table kwenye top story za siku ya leo tuko na story ya mwamba, namzungumzia Chidi Benz from Ilala, La Familia, mimi napenda kumuita King. Eh bwana, Chidi Benz hivi karibuni alionekana kusukuma posti mbili mfululizo ambazo zinaelezea jinsi ambavyo watu wametumia jina lake vibaya ama career yake ya muziki kujitengenezea fedha ambazo yeye mwenyewe binafsi hazifahamu zimekwenda wapi. Sasa Chidi bwana amekuja juu na kuposti na kueleza jinsi gani ambavyo amemind na kuwataka wale wote ambao wana uhakika ama wanajua kabisa kwamba wametumia jina lake kwa namna yoyote ile kujitengenezea fedha, wamtafute wamuone ili waweze kuyajenga, wakae chini waweke sawa, kwa sababu kama ataamua mwenyewe kuwafuatilia hiyo itakuwa ni jambo lingine. Bwana, kama unajijua umechezea jina la Chidi mzee wangu, weka naye tumyamalize, au sio bwana? Hiyo ilikuwa ni story ya kwake Chidi Benz, mnyama the king. Now one on table tuko na story ya mwanadada mwenye sauti yake fulani hivi, namzungumzia Maua Sama. Unakumbuka posti ya Maua Sama? Maua Sama bwana aliwahi kuposti akasema, Bongo hapa hakuna msanii wa kike ambaye mwenye sauti nzuri kama yake na hajawahi kutokea. Ah, mimi sina comment bwana. Bwana, achana na hayo. Unaikumbuka Niteke? Unaikumbuka Why? Bila kusahau hiyo kote alituimbisha sana huyu dada. This time around bwana amedondoka na remix ya ngoma ya Baba Jeni. Unaikumbuka Baba Jeni bye bye? Bye bye. Hiyo ilikuwa ni ngoma ya Maua Sama individual alifanya mwaka jana, lakini this time amekuja na remix ambayo amefanya na The True Boy, namzungumzia Nay wa Mitego. Lakini good enough in there ni kwamba hatimaye imefikisha stream milioni 10 ndani ya wiki kwenye mtandao wa Boomplay. Guess what? Bwana, milioni 10 sio mchezo. Haina noma. Hizo zilikuwa ni inside story na uona kuchukua kwenye outside story. Yani kwenye outside story leo on table tuko na story ya P Diddy, rapper legendary from America. E bwana, P Diddy ni moja kati ya rappers ambao wako nafasi za juu kabisa, top 3 ya watu wenye mitonyo ambao ni rappers, yani wale watu wa hip hop dunia nzima. Top 3, P Diddy ni namba 3. Achana na story hiyo. P Diddy bwana juzi kati ameweza kuposti kwenye Instagram page yake na kusema kwamba hivi karibuni anakwenda kufungua record label mpya ambayo itakwenda kufahamika kwa jina la Love Record. Unafahamu kuna kipindi P Diddy aliwahi kutaka kubadilisha jina lake, akaenda mpaka mahakamani na akataka kubadilisha jina lake na akasema jina lake jipya litaitwa Love. Yaani hilo ni jina ambalo alitaka yeye liwe jina lake kabisa kabisa, achana na P Diddy, au sio bwana? Achana na hiyo story. P Diddy anakwenda kufungua record label inaitwa Love Records, lakini hakuna msanii hata mmoja ambaye mpaka sasa hivi amempata. Yuko yeye kama yeye, na amesema kwamba anakwenda kufungua record label, lakini pia anakwenda kutoa na album siku hiyo hiyo. Albamu hiyo atakuwa ameshirikiana na Motown Record, record label nyingine pia ambayo yeye ameona ni vyema kushirikiana nao ili kuweza kuweka mambo sawa. Tutegemee kitu gani kwenye record label yake? Lakini usichokijua pia ndani ya record label ambayo anakwenda kuzindua P Diddy itakuwa inahusika na R&B peke yake, hakuna hip hop. P Diddy anafanya hip hop, lakini record label haina tena mambo ya hip hop. Tutegemee kitu gani kwenye record label yake? Tutegemee vitu vizuri. Of course P Diddy ni legendary na anajua mziki sana kinoma.
Yo, hizo lilikuwa ni top story za siku ya leo na hope umeenjoy sana. E bwana, usichokijua ni kwamba wakati unasubiri kutafuta michongo ya pesa ili uweze kujitoa kimaisha, kuna wenzako washapata huo mchongo na wanao, au sio bwana? Kuna mwana anaitwa Easy Drake. Huyu ni Drake Fake ambaye anakimbiza sana kwenye mitandao ya kijamii. Sasa bwana, usichokijua kuhusu huyu bwana, kama itatokea unamuhitaji afanye show, itakubidi utoe milioni 10. Angalia umwamba kufanana na mtu tu ametengeneza ajira tayari. Wewe unasubiri nini? Usikute kuna mtu unafanana naye bwana, wewe jifananishe tu. E bwana, kidesign kama mimi na sign out mwanao sana hapa Brian 16, you gotta call me the icon. Kwenye IG pia anatumia kama Brian CXTEEN, yani Brian 16. Ni follow pale afu dondosha mi comment yako niambie mwanangu we. E bwana, kizazi sana. Lakini pia DSJ_media kwenye IG page, tukija ma YouTube pale tunatumia kama DSJ TV. Itakometisha sana kama utasubscribe bila kusahau notification bell pale, gonga ili uwe wa kwanza kupata zile update za kiburudani ndani ya DSJ TV. Design kama hatuna mengi sana siku leo, niko na director D Cash behind the camera, mwanangu sana wewe anajiita DMD. Mwanangu we, wajafe, si ndo tunamaliza hivyo. Mimi najua show umeitazama mzee wangu, au sio? Umetisha kinoma.
You are watching DSJ TV, the Courage Television.